Kwingineko, Jacks Koech ni mchoraji ambaye ametia fora katika nyanja hii ya kubuni michoro ambayo inatoa mafunzo kwa jamii na haswa kutoka jamii yake ya Wakalenjin. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaangazia kazi ya msanii huyu katika makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Kijiji cha Kapteledon, kaunti ya Nandi, ndipo tulikutana na Jacks Koech. Hapa yuko katika pilikapilika za kukamilisha mchoro huu wa mtoto na kibuyu cha maziwa. Ni kazi anayofanya kwa uweledi na umakinifu, huku akiwa amejihami kwa kalamu na burashi ya rangi. Ni talanta aliyogundua akiwa na umri wa miaka 16 mwaka 1983 alipokuwa katika shule ya msingi.
Nyuma yako. So one,
Uchoraji wake umelenga masuala ya jamii kama anavyotuashiria katika picha hii ya vibuyu inayotumika kama kielelezo wakati wa sherehe kadhaa katika jamii ya Wakalenjin.
Katika hii picha ya kwanza tunaonyesha patience. Patience kumaanisha ukiwa msanii natakana usikuwe na haraka. Kuna wale wako mbele yako, kuna wale wako nyuma yako. So one day you'll succeed. Using the calabashes I've brought out, nimelete sura ya mama na huyu mama ako so proud. Najua mama akiwa mjamzito anajua ako na kipawa ama mtoto mwenye atakuja kuendelesha maisha zingine.
Usilojua ni kwamba yeye pia ni mwalimu katika shule ya wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia mjini Kapsabet, na ambako anawapa motisha wanafunzi hao kujiunga na usanii licha ya ulemavu wa kutosikia.
Msanii halali njaa. As an artist, you cannot sleep hungry. You cannot go to the bed without food.
Wakati wowote kabla baba aanze kuchora, yeye atakaa chini awaelezea idea yake na nyinyi mtasaidia katika kubuild ile idea.
Cha muhimu kwake ni Wakenya kuunga wasanii mkono ili kukuza vipaji vyao.
Most of the artists wako inaitwa silent world, nobody knows, kwa sababu most of the time watu wengi hawamuliki kuhusu usanii.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Sawa sawa.